Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Mji wa New York waonyesha matumaini ya kupungua kwa maambukizi ya virusi vya corona, huku bunge la Marekani likipitisha mswada wa dola trilioni 2 kukabiliana na athari za virusi vya corona Marekani. Raia nchini Kenya wakosa kuzingatia maagizo ya maafisa wa afya kukabiliana na corona. Serikali yapiga marufuku shughuli zote za usiku kuanzia Ijumaa. Karibu katika Duniani Leo. Sisi hapa tunaendelea kutii maagizo ya maafisa wa afya kwa kufanya kazi nje ya mazingira ya kawaida katika studio. Inabidi tuwe katika mazingira kama haya ya nje. Naitwa Kenneth Bwire. Zaidi ya watu 1,000 wamekufa kutokana na maambukizi ya virusi vya corona nchini Marekani, huku idadi ya maambukizi ikifikia watu 69,000. Jimbo la New York linaongoza kwa idadi ya maambukizi na vifo. Kuna dalili za kukabiliana na maambukizi katika jimbo la New York licha ya kuwepo changamoto kadhaa za kukabiliana na janga hilo. Idadi ya watu wanaolazwa hospitalini katika jimbo la New York kutokana na corona imepungua katika siku za hivi karibuni. Gavana Andrew Cuomo ametaja kupungua kwa idadi ya watu wanaoambukizwa corona kuwa habari njema sana, akiwasifia maafisa wa afya, madaktari, manesi miongoni mwa wengine kwa kazi njema. Hata hivyo, ameonya kwamba bado kuna kazi ngumu ya kufanya. Majimbo ya New York, North Carolina na Hawaii yameomba kutumwa wataalamu wa kuhifadhi maiti katika sehemu hizo kushughulikia idadi kubwa ya watu wanaoweza kufa kutokana na corona. New Orleans, ambapo idadi kubwa ya watu walishiriki sherehe za Mardi Gras mwezi uliopita, imetajwa kwamba huenda likawa kitovu kipya cha maambukizi ya corona hapa Marekani. Baraza la Senate la Marekani limepitisha mswada wa bajeti ya dola trilioni 2 kuwasaidia wafanyakazi, biashara na sekta ya afya.
On this vote, the yeas are 96, the nays are 0. 60 vote threshold having been achieved, the bill is passed.
Baada ya mjadala mkali, baraza la Senate lenye mgawanyiko kwa msingi wa vyama vya kisiasa limepitisha bajeti hiyo kwa kura 90.
Mr. President, we just finished here on the Senate floor some very, very important work.
Hakuna seneta alipinga mswada huo. Mswada huo sasa utapelekwa kwa baraza la wawakilishi na kupigiwa kura Ijumaa. Pesa hizo ni za kiwango cha juu zaidi kuwahi kupitishwa na bunge. Dola bilioni 500 zitatumika kusaidia kampuni ambazo zimeathirika zaidi, mamilioni ya familia za Marekani zikipokea hadi dola 3,000 kuzisaidia kujikimu kimaisha. Rais Donald Trump ameahidi kusaini mswada huo na kuwa sheria punde tu utakapomfikia. Wakati huo huo, katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameomba mchango wa dola bilioni 2 kusaidia nchi maskini kukabiliana na virusi vya corona.
Hello, welcome to this virtual press conference from the United Nations headquarters in New York. I'm pleased to introduce Secretary General of the
Idadi ya vifo kutokana na virusi vya corona nchini Spain imezidi idadi ya China na kuwa nchi ya pili duniani kwa idadi ya vifo. Idadi ya vifo nchini Spain imeongezeka kwa kiasi cha watu 738 katika muda wa saa 24 na kufikia watu 3,434 kwa jumla. Idadi hiyo inashinda ya Italy ambayo imerekodi vifo 688. Kwa kulinganisha, China imeripoti vifo 3285 huku Italy ambayo imeathirika zaidi duniani ikiripoti vifo 6820. Kiwango cha maambukizi nchini Spain kimeongezeka, karibu watu 27,000 wakiwa wanapokea matibabu hospitalini. Mji wa Madrid ndio umeathirika zaidi, huku mji wa Catalonia ulio kaskazini mashariki mwa nchi ukiripoti ongezeko la visa vya maambukizi. Naibu wa waziri mkuu wa Spain Carmen Calvo amethibitishwa kuambukizwa virusi hivyo na amelazwa hospitalini. Wabunge wanatarajiwa kupiga kura kuongeza muda wa dharura nchini humo hadi Aprili 11. Watu hawaruhusiwi kuondoka majumbani mwao isipokuwa tu kama wanaenda madukani kununua bidhaa muhimu kama chakula, dawa au kwenda kazini. Kenya imepiga marufuku uagizaji wa nguo za mitumba kama mojawapo ya mikakati ya kukabiliana na usambaaji wa virusi vya corona. Katibu katika wizara ya biashara Betty Maina amenukuliwa na gazeti la Daily Nation akisema kwamba uagizaji wa nguo hizo umepigwa marufuku kulinda afya ya Wakenya na pia kutoa fursa ya ukuaji kwa viwanda vya ndani mwa nchi.
Idadi kubwa ya watu Afrika Mashariki hununua nguo hizo zinazoagizwa kutoka Ulaya, Amerika Kaskazini na China. Nguo za mitumba ni za bei nafuu. Idadi kubwa ya wafanyabiashara wa nguo nchini Kenya huuza mitumba na maisha yao yanategemea biashara hiyo. Serikali imekuwa ikihimiza wafanyabiashara kuacha biashara ya nguo za mitumba na badala yake kuagiza nguo kutoka kwa viwanda vya ndani ya nchi. Serikali ya Kenya imeanza kukaza kamba dhidi ya Wakenya ambao wanakiuka maagizo na sheria ya Wizara ya Afya katika kujikinga dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona. Kuanzia kesho Ijumaa, Wakenya wametakiwa kuwa nyumbani ifikapo saa 1 usiku na kuanza shughuli za alfajiri kuanzia saa 11. Agizo hilo limetolewa na Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta baada ya Wizara ya Afya kulaumu Wakenya kwa kwenda kinyume na maagizo ambayo huenda yakawaweka katika hatari zaidi. Hubbah Abdi anaripoti kamili.
Hofu ya kuenea kwa virusi vya korona inaendelea kuwa janga la ulimwengu mzima na takriban kila sekunde visa vipya vinaripotiwa kote duniani. Serikali ya Kenya imenyosha kidole cha lawama kwa Wakenya ambao wanaonyesha utovu wa nidhamu iliyotajwa kama pigo katika juhudi za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona. Agizo la kusalia nyumbani kuanzia mwendo wa saa 1 usiku itaanza rasmi hapo kesho.
Let us work together
Tufanye kazi pamoja ili kuzuia maambukizi ya virusi vya korona.
to prevent the spread of this virus.
Tufanye kazi ili kulinda maisha ya Wakenya katika taifa hili.
Let us work together to protect life in Kenya.
Maagizo haya ambayo tumeongeza imejiri baada ya Wakenya kushindwa kuzingatia maagizo ya Wizara ya Afya.
These additional measures have been taken as a clear result of Kenyans.
Kwa hivyo tusijipate katika hali ya kulazimishwa kuchukua tahadhari zaidi.
Hata hivyo, Wakenya wengi wanalalama kuwa itakuwa ngumu kusalia nyumbani hasa kutokana na hali ngumu ya maisha. Katika hotuba ya Rais Kenyatta ili kuwawezesha Wakenya watakaoathirika na agizo la kutotoka nje na maagizo ya kukaa nyumbani, ameondoa ushuru kwa wale ambao wanapata mshahara wa chini, ikiwa ni hatua ya kupunguza mzigo wa athari za kiuchumi kutokana na virusi vya korona, huku serikali ikiendelea kuhamasisha umma jinsi ya kudhibiti COVID-19 na kuweka mikakati kabambe, hasa wakati huu ambapo taifa linatarajia kipindi kigumu na kuathirika kwa kiwango cha uchumi kufuatia virusi hivyo hatari. Rais Kenyatta pia alipunguza mshahara wake pamoja na viongozi wengine serikalini.
Our nation has always overcome and emerged from seemingly insurmountable challenges.
Taifa letu limejikwamua kutoka kwa majanga mengi na tumefaulu kukabiliana nazo, na na imani kuwa janga hili la corona tutaibuka washindi.
And it has always come out stronger and better. And I believe in this case we shall do so again.
Tunahitaji tu kufanya kazi pamoja, kuwa na umoja na kuchukua hatua pamoja.
Defeating this pandemic demands cooperation, collaboration, and common action.
Zaidi ya hayo, Wakenya wenzangu, tunahitaji umoja, kuelewana na kuzingatia maagizo.
Kufuatia hatua hii, bei ya bidhaa na huduma zinatarajiwa kushuka japo kwa kiwango kidogo, ili kutoa afueni kwa Wakenya wanaokabiliwa na kupungua kwa mapato tangu virusi vya korona kubisha hodi nchini Kenya. Tayari mataifa mengine kadhaa yameweka kafyu ya saa 24 katika juhudi za kukabili janga la korona ambalo limesambaa katika kila pembe ya ulimwengu. Hubbah Abdi, VOA, Nairobi.
Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya ndege ya Ethiopian Airlines Tewolde Gebremariam anasema kwamba shirika lake hivi sasa linazingatia kazi za kusafirisha mizigo badala ya abiria katika lengo la kukabiliana na athari kubwa inayokumba mashirika ya ndege kutokana na janga la corona. Akizungumza na shirika la habari la Reuters, anasema hivi sasa wanageuza malengo yao yote na rasilimali kwa shughuli za kusafirisha mizigo, ambapo wanageuza ndege 10 za aina ya Boeing 777 na 2 za 737 kuwa zinasafirisha mizigo maeneo yote ya dunia kila siku. Mkurugenzi mkuu wa shirika la afya duniani Tedros Adhanom Ghebreyesus amezihimiza nchi za dunia kutumia nafasi hii ya pili iliyojitokeza kutokomeza kabisa uambukizaji wa virusi vya korona kwa kuimarisha hatua za kufunga shughuli zote za mji na nchi nzima. Mkuu wa WHO amepongeza hatua za serikali kufunga kabisa mipaka ya nchi zao na kuwataka watu kubaki majumbani pamoja na kuimarisha mifumo yao ya afya kama njia mwafaka ya kutokomeza janga hili. Tedros amependekeza hatua 6 muhimu kuwezesha utekelezaji hatua halisi zinazohitajika kutokomeza ugonjwa huo.
Akitoa taarifa hiyo, idadi jumla ya watu walioambukizwa na COVID-19 inaripotiwa na shirika lake kufikia zaidi ya 413,000 na idadi ya wanaofariki inaongezeka na kufikia 18,433. Mwaustralia anayetuhumiwa kufanya mashambulizi mabaya kabisa katika historia ya New Zealand katika misikiti miwili amekiri kuwa na hatia ya mauaji ya watu 51 baada ya awali kukataa hatia hiyo. Katika hatua iliyoshangaza wengi ambayo haikutegemewa, Brenton Tarrant anayeshikiliwa na polisi tangu Machi 15 mwaka jana alibadili msimamo wake hii leo mahakamani kwa kubali mashtaka 40 kati ya 94 ya majaribio ya mauaji pamoja na moja ya ugaidi. Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern anasema ameridhika kupata habari hiyo.
Hatua za kukabiliana na maambukizi ya virusi vya korona nchini Tanzania zinaendelea kuongezeka, ikiwemo Zanzibar kutangaza kufunga mipaka yake kufikia kesho Ijumaa, huku upande wa Tanzania bara uangalizi ukiimarishwa katika maeneo ya viwanja vya ndege kuhakikisha wageni wote wanaoingia nchini humo wapo salama na wanakaguliwa. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ameandaa ripoti ifuatayo.
Wakati nchi kote ulimwenguni zikitangaza kuchukua hatua mbalimbali ili kuzuia kusambaa kwa ugonjwa wa COVID-19, Tanzania nayo imeendelea kufanya hivyo ili kuendelea kudhibiti kuenea kwa virusi vya corona. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu leo ameeleza kuwa Tanzania ina wagonjwa 13 baada ya mgonjwa mmoja kugundulika jana huko Zanzibar. Hata hivyo, Waziri Mwalimu ameeleza kuwa mgonjwa wa kwanza wa COVID-19 Isabela Mwampamba amepona.
Kuna watu 134 na wenyewe wako kwenye mandatory quarantine. Kwa hiyo sasa Tanzania bara ni watu 111 na Zanzibar ni watu 134. Kwa la kusisitiza hapa, nilitoa maelekezo kwa wakuu wa mikoa kupitia pia makatibu tawala wa mikoa kubainisha maeneo ambayo wasafiri watamudu gharama. Maeneo wanaweza wakatafuta hata hosteli na kuweka utaratibu wa chakula.
Baada ya Zanzibar kuandikisha kesi ya pili ya mgonjwa wa COVID-19, serikali visiwani humo imeamua kufunga mipaka yake kama anavyoeleza Waziri wa Afya wa Zanzibar Hamad Rashid.
Hapa Tanzania nzima tunayo maabara moja tu. Zungumzia ni wale hawa ni Watanzania lakini wako wapi? Nje. Wakizidi Jumamosi, sasa hivi tunao 134 na leo asubuhi sijui wangapi watafika 150. Tumewaambia anataka kurudi arudi sasa hivi. Alikuwa hataki kurudi baada ya sasa hivi, kwanza atuache tupate nafasi, tupate breathing space tuwashughulikie wale wako ndani. That's what we have said. Lakini hatujafunga nini mipaka. Hatujazuia ndege kuja. Kama ndege ya Qatar iko tayari kuja tupu bila watu huku ndani, ije ifanye shughuli zake. Kama inataka watu wachukue waondoke, hatuna shida nayo. Kama boti yako unataka tu itembee tu, ina mafuta yake itembee tu, hatuna shida nayo.
Uangalizi wa kina kwa wageni wanaoingia nchini kwa sasa ndipo msisitizo ulipo. Maeneo kama kiwanja cha ndege cha Julius Nyerere, uangalizi umeimarishwa kwa kuweka vifaa vya kisasa ikiwemo kuweka taarifa za wageni wote wanaoingia nchini kwa ajili ya ufuatiliaji, huku utaratibu wa kuingia karantini kwa siku 14 ukiendelea.
Kidogo kuna kupungua kwa abiria, lakini hii yote ni katika kuimarisha namna ambavyo tunaweza kudhibiti ugonjwa huu. Sio sisi pekee tunaofanya mambo haya, ni karibu nchi zote. Kwa hiyo kuna mwingiliano mkubwa katika maamuzi ya namna ambavyo tunaweza kuwapata abiria, lakini pia na kufanya kulingana na matakwa ya Shirika la Afya Duniani. Mwanzoni tulikuwa tunakagua abiria wanaoingia tu, lakini sasa hivi ukienda hata wale wanaoondoka wanakaguliwa. Hii ni katika kuhakikisha kwamba ugonjwa hatumpelekei mtu, lakini pia na wale wanaoingia wanakuwa salama chini ya uangalizi maalum kama ilivyo maelekezo ya Mheshimiwa Rais.
Tunahakikisha kwamba kila mtu tunachukua patikula yake, ikiwepo jina, anatoka wapi, anafanya kazi gani, anakuja Tanzania kufanya nini, anakaa siku ngapi, na vile vile kama amepitia sehemu ambazo zina maambukizi ya ugonjwa wetu wa corona.
Hivi karibuni Tanzania imepokea msaada wa vifaa tiba vya kukabiliana na COVID-19 kutoka Jack Ma Foundation, na sasa utaratibu wa kuvitawanya katika vituo vya afya na maeneo ya uangalizi wa wagonjwa unaendelea. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Tunakamilisha sehemu ya kwanza ya Duniani Leo kutoka Sauti Amerika. Tunachukua mapumziko ya muda mfupi kupisha matangazo, tunarejea na sehemu ya pili.
Karibu katika sehemu ya pili ya Duniani Leo, matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika kutoka Washington DC. Mimi naitwa Kenneth Bwire. Wapiganaji wenye itikadi kali za Kiislamu wameshambulia mji wa pili katika eneo lenye utajiri wa gesi katika mkoa wa kaskazini nchini Msumbiji, ambapo kampuni za nje ya nchi zinatekeleza mradi wa dola bilioni 60 wa gesi asilia. Wapiganaji hao wameshambulia mji wa Quissanga siku mbili baada ya kushambulia mji wa Mocímboa da Praia katika mkoa wa Cabo Delgado. Makao makuu ya polisi wilayani humo yameshambuliwa na kuharibiwa wakati wa uvamizi huo. Shambulizi hilo limetokea licha ya kuwepo waziri wa ulinzi wa mambo ya ndani katika sehemu hiyo. Walitembelea sehemu hiyo kufuatia shambulizi la Jumatatu. Mamia ya watu wameuawa na maelfu kuachwa bila makao katika vita vya miaka mitatu Cabo Delgado. Watu takriban bilioni 2 kote duniani wanafanya kazi zenye kipato cha uchumi usio rasmi bila ya kandarasi rasmi au ulinzi katika kazi zao. Hii ni kwa mujibu wa shirika la kimataifa la kazi ILO. Hivi sasa hatua za kudhibiti virusi vya korona zimefunga biashara nyingi zisizo rasmi na kuwafanya wananchi wa Morocco kuwa katika mazingira hatari, wakikabiliana na hali ngumu ya kifedha. Hadija Riami anasoma ripoti kamili.
Mtengeneza mahema Abbas Murad anaendelea kufanya peke yake kwenye karakana yake bila kuwa na wateja wapya au watu wanaotaka bidhaa zake. Murad analipa kodi ya kila mwezi kwenye sehemu hiyo ya kazi yake iliyo katika eneo la Temara, ambako mahema anayouza ndio humsaidia kuihudumia familia yake. Hayo ndiyo mapato pekee anayoyategemea. Morocco ilikuwa miongoni mwa nchi za kwanza za Afrika kuanza kufunga mipaka yake na shughuli za kiuchumi katika wiki za karibuni kutokana na kuzuia kusambaa kwa virusi.
Ni karakana hii ambayo inaniruhusu kulipa kodi ya sehemu hii, lakini pia inanipa uwezo wa kulipa kodi ya nyumba, na kwa hali hii ilivyo, sina njia nyingine ya kujipatia mapato, kulipa bili za maji, umeme, mahitaji ya watoto wangu. Siwezi kulipa kitu chochote.
Mjini Rabat, Mohamed Boukhelaf anaendesha biashara yake ya kutengeneza kompyuta na simu za mkononi. Yeye pia anasema idadi ya wateja wake imepungua kwa kiasi kikubwa sana.
واحد التخوف مستقبلا على انسان.
Tuna wasiwasi wa kitu gani kitatokea katika siku za usoni. Hakuna wateja wengi kama hapo mwanzo. Harakati za kibiashara nazo zimepungua. Nina wasiwasi tutaathirika sana na hivi virusi.
Nchini Morocco, wafanyakazi wa sekta isiyo rasmi hawastahili msaada wa serikali ambao hutolewa kwa wale ambao watakuwa hawana kazi hivi sasa kwa sababu ya masharti ya kibiashara na kutembea kwa sababu ya kuzuia virusi kusambaa. Tangu mwishoni mwa mwezi Februari, serikali ya Morocco imekuwa makini katika kutangaza hatua za kudhibiti virusi ambazo mara kwa mara zimeigeuza miji iliyokuwa na harakati nyingi nchini Morocco kuwa kimya kabisa. Mipaka, shule, maduka, makampuni, migahawa na misikiti imefungwa. Matembezi kati ya miji nayo yamewekewa masharti. Ni mtu mmoja tu katika familia anaruhusiwa kutoka nje kwenda kununua mahitaji muhimu, na wale ambao bado wako kazini lazima wapate vibali maalum kuonyesha kwa polisi, au la watakataliwa na kufungwa kifungo cha miezi 3 jela. Serikali inatoa msaada wa dola 200 mpaka mwezi Juni kwa wafanyakazi ambao wamepoteza ajira zao. Khadija Riami, VOA, Washington.
Ni vigumu kwa watu wengi kutuliza mawazo yao huku kukiwa na habari za kila mara kuhusu vifo vitokanavyo na virusi vya korona, hususan wakati ambao Ulaya imeipiku China kwa wingi wa maambukizi ya ugonjwa huo. Mwandishi wa VOA Maxim Moskalkov amezungumza na wataalamu kuhusu njia za kupambana na mfadhaiko wa akili katika nyakati kama hizi ngumu. Idi Ligongo na taarifa zaidi.
Ni vigumu kuepukana na habari za kila mara kwenye runinga, redio na magazeti kuhusu kuenea kwa mlipuko wa ugonjwa wa COVID-19. Baadhi ya watu hupatwa na wasiwasi na mfadhaiko kuongezeka. Kulingana na daktari wa saikolojia na mwanasayansi Mary Alvord, kupatwa na wasiwasi ni kawaida kwa binadamu katika mazingira kama hayo.
I think it gets back to As humans, what do we feel like we need for survival?
Nadhani turejee pale pale kama wanadamu. Ni nini tunachohisi kwamba tunahitaji ili kuendelea kuishi?
So water goes, off the shelf, even though there's no water shortage.
Maji hayapatikani kwa maduka licha ya kwamba hakuna uhaba wa maji.
We don't really need 5 cases of water.
Hatuhitaji mamia ya chupa za maji, na ili hali maduka yanaweka vigezo vya kiasi cha maji unachoweza kununua.
And yet the stores are now limiting you to maybe 1 case or 2 cases.
Wanasaikolojia wanashauri kwamba ni muhimu kuwa makini na kule unapopata habari zako ili upate ufahamu halisia. Ni muhimu kudhibiti hisia zako na kuacha kubabaika.
And maybe even look at this as some opportunities.
Na pia unaweza kuliangalia hili kama nafasi nzuri.
Is there an opportunity now that you're home more, or you can connect with relatives or friends that you haven't spoken with in a long time?
Kwa mfano, iwapo uko nyumbani, unaweza kutumia nafasi hiyo kuwasiliana na jamaa na marafiki ambao haujawasiliana nao kwa muda mrefu.
So I think with every crisis, there are
Kila mzozo una mazuri yake.
Naye mwanasaikolojia Veil Wright anasema kufuata ratiba ni jambo muhimu mno, kuwa na ratiba muhimu ya kumfanya mtu kutulia na kujihisi kuwa katika hali ya kawaida.
To prepare yourself mentally.
Ili kujitayarisha kisaikolojia, inabidi ulinde afya yako. Ni muhimu mno kuweka ratiba ya mambo, kuingia kitandani wakati mmoja kila siku na kuamka asubuhi kama tu ambavyo ungeamka iwapo ungekuwa unaenda nje kwa kazi yako. Kula vyakula kwa ratiba.
Naye mwanasaikolojia Irina Melikietayan anaongeza kwamba kisaikolojia watu huathiriwa na mizozo na majanga kwa njia tofauti.
Люди, как, допустим, интроверты.
Itakuwa vigumu kwa watu wasiopenda kuzungumza sana au kuwa katika mikusanyiko ya watu ambao tayari wana mfadhaiko wa aina moja au nyingine, kupata wasiwasi hata zaidi. Wanajihisi kwamba wametengwa kwa sababu hawaonani na watu ambao wanawategemea. Lakini kwa bahati nzuri tuna njia nyingi siku hizi za teknolojia.
Katika hali ya mbabaiko mkubwa, wanasaikolojia wanasema kuvuta hewa kwa njia inayopendekezwa kunasaidia kupunguza athari zake.
Медленно.
Vuta hewa polepole kisha upumue. Fanya hivyo angalau mara 3 kwa siku na utaona kwamba wasiwasi utaisha. Jaribu kukaa mtulivu. Hili ni jambo ambalo lazima tukabiliane nalo.
Madaktari na wanasaikolojia wanasisitiza umuhimu wa kupata habari kutoka vyanzo vinavyofahamika na kuzungumza na wataalam. Wanasema kuwa na ufahamu wa kujua jinsi ya kujikinga ndiyo njia muhimu zaidi za kukabiliana na mfadhaiko na wasiwasi. Idi Ligongo, VOA, Washington.
Wanajeshi wawili wa Uturuki wameuawa na wengine wawili kujeruhiwa kufuatia shambulizi la roketi lililotekelezwa na wapiganaji wa Kikurdi kaskazini mwa Iraq. Wizara ya Ulinzi ya Uturuki imesema kwamba wapiganaji wa chama cha wafanyikazi wa Kikurdi PKK wametekeleza shambulizi hilo dhidi ya wafanyakazi wa Uturuki. Taarifa ya Wizara ya Ulinzi ya Uturuki imeongezea kusema kwamba waliotekeleza shambulizi hilo walitambuliwa na kuangamizwa papo hapo. Imeongezea kwamba wanajeshi wa Uturuki vilevile wameua wanachama wanne wa PKK kaskazini mwa Iraq baada ya shambulizi hilo. Mara nyingi unaposikia mpiga ngoma barani Afrika unajua ni mwanaume, lakini kuna mpiga ngoma maarufu duniani Kasiva Mutua kutoka Kenya anayetaka kubadili mwiko huo wa kitamaduni barani humo kwa kupiga ngoma hadharani. Abdushakur Aboud anasimulia zaidi.
Kavisa Mutua alianza kupenda muziki alipokuwa na umri wa miaka 6 katika kijiji chake mashariki ya Kenya, alipokuwa anatembelea kando ya zizi kwenda kucheza. Hii leo akiwa na umri wa miaka 31, anaamini kwamba tangu wakati huo alikuwa na uhusiano maalum wa sauti na midundo ambao ulimsababisha kuwa mwanamuziki maarufu wa Kenya anayeongoza katika kupiga ngoma nchini ambako upigaji ngoma ni miko kwa wanawake kucheza. Kucheza mjini Nairobi ilikuwa ni changamoto kubwa kwake yeye, kwani wengi wanaume katika fani hiyo hawakuwa wakimsaidia.
Hali iliyomlazimisha kubuni jina la mcheza ngoma mwanamke ambayo anaitumia kwa faida yake kujitangaza hivi sasa.
I'm a percussionist, but in certain places, you have to place that name female percussionist for emphasis.
Mimi ni mpiga ngoma, lakini katika baadhi ya maeneo inabidi kusisitiza mpiga ngoma mwanamke.
Like for example, when you're posting anything online, hashtag female percussionist, that
Kwa mfano, wakati unachapisha kitu kwenye mtandao, #mpigangomamwanamke, kwa hivyo inakuwa kama sehemu ya cheo chako.
it's sort of like a tag, and it sort of becomes
Mwanamuziki huyo aliendelea kufanya kile anachopenda huku akipata umashuhuri wa kimataifa. Hapo mwaka 2016 alitembelea nchi mbalimbali za Ulaya chini ya mradi uliofahamika kama The Nile, mchanganyiko wa wanamuziki kutoka nchi zinazopakana na mto mrefu kabisa duniani, mto Nile. Mwaka 2017 maelezo yake katika TED Talk kuhusu dhamira yake ya kusomesha umuhimu wa vijana wavulana kwa wasichana namna ya kucheza ngoma ilizidisha umaarufu wake. Katika maelezo hayo alitoa hoja kwamba mwanamke anaweza kuwa mlezi wa utamaduni pia. Licha ya mafanikio yake, Mutua alihisi upweke kama mcheza ngoma mwanamke wa Kenya, hivyo aliamua kuanzisha kundi la wapiga ngoma la wanawake peke yao lilojulikana kama Motra, midundo ya kisasa na kitamaduni.
in the context of the African continent.
Sio Kenya pekee yenye vizuizi kama hivyo, bali hali hii unakutana nayo katika bara zima la Afrika.
It's not just Kenya that has like these types of restrictions. You know, in West Africa, it's completely taboo for women to play the djembe, you know, and
Unajua, huko Afrika Magharibi, mbali na kwamba huwezi kushiriki katika kucheza muziki, kuna mila na sherehe ambazo mwanamke haruhusiwi kushiriki.
in other parts of Africa as well, there's music that you cannot participate in. There are rituals and ceremonies that women are not allowed to go to.
Kwa hiyo kufahamu hali hiyo imeniwezesha kuelewa jinsi ya kuingia katika fani ya muziki na jamii.
So just understanding that also made me understand how to approach.
Kwa ufupi, nilifahamu nini la kufanya.
Basi kwa miaka mitatu sasa, kundi hilo lenye makazi yake mjini Nairobi limeweza kutoa mafunzo na uongozi kwa wanawake wenye nia ya kucheza ngoma na kupiga ngoma.
I got lonely and I got thinking, you know, how can I give back to this scene that has been feeding me?
Nilijihisi kuwa katika hali ya upweke na nikaanza kuwaza, vipi ninaweza kuwasaidia wale wanaonisaidia kufika mahala nilipo hivi sasa.
And I thought, I think I'm going to start an all-female percussionist group. So I put out a call on social media and said,
Basi nikasema nitaanza kundi la kipekee la wanawake peke yao.
maybe there are women out there who want to play drums, who feel like they have a calling just like mine.
Ndipo nikatoa wito kwenye mitandao ya kijamii na kusema huenda kuna wanawake wanaotaka kucheza ngoma.
So reach out.
Wasichana kadhaa walijitokeza na ndipo tukaunda Motra.
A couple of girls reached out, and that's how
Mwanachama mmoja wa kundi hilo, Evelyn Githina, anasema amekuwa akitafuta kitu kama Motra kwa muda mrefu sana na hivi sasa ameridhika, kwani anasema daima wamekuwa wakisikia kwamba wanaume ni wachezaji bora, lakini anasema wanafahamu fika wanaweza kufanya vizuri zaidi. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Tunakamilisha Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika. Mtazamaji, jinsi sisi tunavyofuata maagizo ya maafisa wa afya kufanya kazi nje ya mazingira yasiyo na watu wengi, nawe fuata maagizo ya maafisa wa afya, wanachokwambia ndicho cha kufuata. Naitwa Kenneth Bwire, uwe na usiku mtulivu.